Alhamisi ya tarehe 17 ya mwezi huu wa Januari ni siku ambayo rapa wa hapa nchini Kenya maarufu kwa jina Octopizzo hataweza kuiweka katika kaburi la sahau, kwani alihusika katika tukio ambalo limemwacha kuwa mhusika mkuu wa kesi ya mauaji ama kesi ya jinai. Inasemekana kwamba Octopizzo katika mida ya kama saa 10 hivi za jioni siku hiyo ya Alhamisi tarehe 17, basi alifika katika maeneo ya Woodley Estate ambao iko katika mtaa maarufu sana hapa jijini Nairobi unajulikana kama Kibra, na alipofika pale ndani ya nyumba yake akamkuta kijana mmoja hapa fulani ambaye yuko katika ile nyumba yake. Kwa kutokwa na hasira ama mtukio kama huo, basi ilimbidi huo jamaa kuchukua panga ambapo pia inasemekana kwamba alimfukuza kijana huyo ili kuhakikisha kwamba anamshika, lakini kijana huyo alibidi ajiruke kwa sababu anataka kujiokoa. Alijirusha kutoka orofa ya tatu ya jumba hili ambao pia Octopizzo amekodi hapa, na akajirusha kutoka orofa ya tatu hadi chini ardhini, ambao hatimaye alipata majeraha mabaya, lakini kwa kutokana na wasamaria wema basi wakamchukua kijana yule na kumpeleka katika kituo cha karibu cha hospitali ambao alipata huduma ya kwanza. Pia baadaye akapelekwa katika referral hospital ambao pia akaweza kupata matibabu ya zaidi, lakini inasemekana kufikia tarehe 19 basi kijana huyu alimpata kuaga dunia. Na inasemekana kwamba Octopizzo kwa upande wake anasema ya kwamba japokuwa alimkuta kijana yule pale ndani ya nyumba na wakagombana, hakuweza kumfukuza wala kumfanya chochote kile, lakini inasemekana kwamba alishangaa tu ama alipigwa na butwaa kusikia kwamba kijana huyo amejirusha kutoka orofa ya tatu hadi chini ardhini kule ambapo alipata majeraha mabaya na hatimaye kupelekea kifo chake hiki, ambao kijana mwenyewe anajulikana, jina lake anajulikana kama Kenneth Abum, ambaye pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore University hapa jijini Nairobi. Inasemekana mashahidi wanasema kwamba huenda kwamba Octopizzo alipatwa na ari ama hasira kumkuta kijana huyo ambaye anajulikana kama Kenneth Abum akifanya mambo na sistake ama dadake Octopizzo, japokuwa duru za kuaminika zinasema ya kwamba inaweza kuwa ni uongo, lakini kwa upande wake Octopizzo anasema alimkuta pale na hakuweza kujua kama yeye alikuwa mwizi na hakuwa anajua kijana yule alikuwa yuko pale ndani kwa miadi gani. So ni story ambayo ileta contradiction sana hivi, lakini pia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii imezua gumzo na imekuwa ikitrend hapa nchini Kenya, watu kila mmoja akitoa maoni yake kulingana na kesi hii. Hata hivyo kesi yenyewe inasemekana kwa sasa iko katika mikono ya polisi, na inasemekana kwamba jamaa wetu ama Octopizzo anaonekana kama kwamba mhusika mkuu wa mauaji ama kesi ya jinai. Hata hivyo, akiongea na kituo cha televisheni cha KTN ameweza kukana kwamba alimfukuza kijana yule kwa sababu ya hasira kupata ndani ya nyumba ile, lakini anasema hakuweza kumfukuza japo aliongea na yeye kwa hasira kwamba ni kwa sababu gani alikuwa anatafuta kitu gani katika nyumba yake pale. Lakini baada ya hapo, kama muda mfupi baadaye, akasikia kwamba kijana yule alikuwa ameshajirusha kutoka orofa ya tatu hadi chini kule na kupata majeraha mabaya ambayo ilipelekea kifo chake hatimaye baada ya siku mbili. Hata hivyo, Octopizzo anasema aliongea na mzazi ama babake Kenneth Apum na akamweleza yote yaliyotokea baada ya kisa kile cha kujirusha. Kwa hivyo habari zingine pia upande wa pili ama duru za kuaminika zinasema babake kijana yule amekana madai ya kwamba Octopizzo alimtafuta ama alimpigia simu kuhusiana na kesi hii. Hata hivyo, mengi ambayo yanashuhudiwa kwa sasa na tunafuatilia kama SNS tunalifuatilia jambo hili kwa kina kabisa tukiwa hapa jijini Nairobi, ili tuhakikishe kwamba tunakuletea habari tendeti na zenye usahihi kulingana na kesi hii ya Octopizzo. Unajua Octopizzo ni moja kati ya mastaa wakubwa ambao wanawakilisha Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, kwa sababu ya uwezo wake katika mziki wa kizazi kipya hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hatimaye unaweza kuniita Changes Nzai na kuletea habari hizi kutoka jijini Nairobi, na usiwe mbali na kituo hiki cha SNS. Jaribu kutufuatilia kwa undani ili uweze kupata habari hizi na zinginezo ambazo zinatoka ukanda huu wa +254 iite Kenya. Kwa heri kwa sasa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.